Ukimya uwekezaji bandarini. Hakuna ukimya. Serikali ilishasema kwamba tunapokea maoni ya Watanzania baada ya kuwa tumekamilisha ile michakato yote ya kwanza kuridhiwa bungeni, bunge limeridhia. Hatua inayofuata sasa ni kuandaa nyaraka, zikishakamilika tutaendelea, lakini wakati wa kuandaa nyaraka pia ndio hapo tunakwenda kuandaa sasa miradi ya utekelezaji. Na nataka John hili ukaliandike vizuri, kwa sababu wewe na Jambo TV yako wakati mwingine mnatuzingua. Kinachofanyika ni hivi: baada ya makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, kinachofuata sasa ni mikataba ya utekelezaji. Hii mikataba ndio itakayosema sasa mradi wetu utakuwa na muda gani, tunashirikiana kwenye eneo gani, na mikataba hii itakuwa mingi au itakuwa mmoja. Kama ni mkataba wa mifumo ya bandarini, kama ni mkataba wa ushushaji na upakuaji wa mizigo, nasemaje, upakuaji na upakiaji wa mizigo, kama itakuwa ni mikataba sijui ya kujenga maeneo ya kuhifadhi, na hiyo itakuwa mingi. Sasa kadiri tutakavyokuwa tunazungumza, tunaiandaa, tukikubaliana, tutakuja tutawajulisha. Sasa hiyo ndio hatua ambayo sasa hivi tupo. Lakini kwenye kutekeleza hatua hiyo ni lazima tuwe tunazingatia hayo maoni. Hakuna ukimya. Kwa hiyo wadau wakizungumza serikalini tunapokea hayo maoni, tunayazingatia wakati wa majadiliano na wadau na wawekezaji tutakaokuja kushirikiana nao kwenye uwekezaji wa hiyo miradi. Sawa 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 John. Majadiliano kwa sababu ni pamoja, majadiliano yanaendelea ni pamoja na kupokea hayo maoni unayosema. Na uende ukawaambie kwenye platform yako ukawaambia hatujauza bandari. Umesikia John? Ukawaambia hakuna bandari iliyouzwa, na mpaka sasa hakuna mradi wowote wa utekelezaji tulio sign. Mpaka sasa bado tulicho sign ni makubaliano ya ushirikiano tu ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwamba tutashirikiana kwenye uendelezaji wa bandari. Tunaendeleza wapi, kwa kiasi gani, kwa muda gani, itakuwa.